E bwana, leo saa 3 kamili asubuhi mwanadada Zuchu, msanii mpya ambaye kasainiwa katika record label ya WCB, ameweza kuachia ngoma yake mpya au video ya wimbo wake ambao unaitwa Nisamehe. Video fulani hivi ambayo of course nimekubali, ni video ambayo iko fresh, mandhari safi, video quality. Director Ken amepokea sifa mbalimbali kutoka kwa mashabiki baada ya hiki kichupa kuweza kutoka. Sasa kuna vitu ambavyo sasa hivi vinaonekana kuzungumziwa sana, na hii hapa hivi imesababishwa na Diamond baada ya kuposti hiyo video kwa mara nyingine na kuambatanisha ujumbe ambao umeleta gumzo mitandaoni. Unajua sasa hivi Zuchu anamshindanisha sana na wasanii kutoka katika record label tofauti tofauti ambao wamesainiwa katika msimu mmoja.
Yeah.
Na tunakumbuka kipindi kile ambapo Zuchu anasainiwa, alisainiwa pia Ibra kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide ya kwake Harmonize. Vile vile akasainiwa Tommy Flavour kutoka katika record label ya Kings Music kwa Alikiba kula, au sio?
King Music. Kabisa kabisa.
Na sasa hivi kitu ambacho kinakuwa kinafanyika ni kwamba wasanii hawa wanalinganishwa sana, yaani ukimtaja Zuchu lazima kichwani mwako anakuja Ibra na Tommy Flavour, na wenyewe wameshajijua. Nadhani sasa hivi wameshajijua kwamba bwana, sisi tunashindanishwa, na jinsi ambavyo wote wametoka kwa wakati mmoja, ndo hivyo hivyo watu wanapata point tofauti tofauti, kwa sababu right, kama wangekuwa wamesainiwa labda katika misimu miwili tofauti, angeanza kusema bwana, mbona huyu alipewa support sana bwana, au huyu alisainiwa katika msimu fresh huyu bwana alisainiwa kwenye corona, huyu bwana hakusainiwa kwenye corona, so unajua zile.
Tofauti. Ana muda mrefu sana huyu kwenye game. Yeah, kweli.
Kwa hiyo zingekuwepo vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi ni wasanii ambao wamesainiwa pamoja na wanalinganishwa sana. Sasa Zuchu kaweza kuachia wimbo wake na una wimbo jinsi ambavyo nimeangalia speed yake, nikarejea kwenye maneno ambayo jana alionekana pia kuzungumziwa mitandaoni, na hiyo story tulikuletea kwamba Zuchu bwana kwa sasa hivi anaonekana kushuka, au sio?
Anashuka yani toka ameanza kutoa wimbo wake wa kwanza mpaka sasa hivi. Yani haongezi speed ila anashuka chini. Sasa hatujui tatizo ni nini sasa kwa hapo yani.
Kweli. Na ukiangalia kipindi kile ambapo Zuchu anaanza kutoka, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana.
Sana sana.
Watu wakaanza kumlinganisha na Nandy, watu wakaanza kumlinganisha na Vanessa Mdee, watu wakaanza kumlinganisha na Maua Sama, wengine Diamond Platnumz mwenyewe akasema kwamba huyu binti amekuja kufunika wadada wote waimba muziki, au sio?
Wadada wote waimbaji.
Na watu wakaanza kumwambia Nandy, bwana nitakuwa ujiandae kwa sababu sasa hivi Zuchu kaja anaonekana na moto kweli, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, akaweza kufikisha 1 milioni ndani ya siku kadhaa, sijui siku mbili tu.
Ya kwamba kwa wasanii wa kike ni wachache sana ambao wameshafanikiwa kufanya kitu kama hicho.
Kufikisha 1 milioni ndani ya masaa machache ni kazi kweli kweli.
Yeah,
Vile vile Zuchu huyu akaweza kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote wa kike kutoka hapa barani Afrika, kuweza kufikisha subscribers 100,000 ndani ya siku 7, wiki moja tu, au sio?
yeah, kweli. Wiki moja ni.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Zuchu mapokezi yake yalikuwa ni mapokezi fulani hivi ambayo ni amazing.
Yeah, ni mtu ambaye alipata promotion nzuri sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz.
Like, Nakubali.
Yeah.
Na sasa hivi kikubwa ni kwamba Zuchu bwana promotion anapata, kila kitu anapewa, yani vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa mwanzo ndo hivi hivi ambavyo anafanyiwa hata sasa hivi, lakini design kama watu wameshamzoea hivi kwamba bwana, mbona huyu style yake ni ile ile kila siku, yani ya uimbaji ni ile ile.
Ya uimbaji, ya
Sasa leo ameweza kuachia kichupa chake, na hiki kichupa kinaonekana kina spidi ndogo sana. Kina spidi
sana, yani jinsi watu tulivyotegemea, na kwa sababu baada ya kutoa wimbo Diamond alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba tu view tukaangalia video yake ya Nisamehe kutoka kwa Zuchu. Lakini tulitarajia kwamba ndani ya masaa kadhaa atakuwa
Amefikisha views wengi.
ya wengi sana, lakini sasa tuna jinsi wimbo unavyoenda unaenda slow sana yani.
Na hapa mwanzo ulikuwa unaenda kidogo kwa kasi, ndani ya saa moja tu Diamond Platnumz akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ule wimbo na takriban views 42,000, au sio?
Ya 42,000.
Ndani ya saa moja tu, lakini vile vile kulikuwa na likes 4600 na dislike 63, au sio? Baada ya pale Diamond Platnumz akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba imagine 42,000 na views within one hour. Anasema kwamba yani 42,000 views ndani ya saa moja tu. Anasema kwamba watazamaji 42,000 ndani ya lisali moja tu, likes 4600 na dislike 63 tu. Yani ukipendwa hata, anasema yani ukipendwa hata hautumii nguvu. Alafu akasema kwamba sasa hivi iko kwenye platform zote za digital. Sasa ukiangalia Hapa ilikuwa ni 1 hour, au sio?
Yeah,
Ndani ilikuwa na views 42,000.
yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunavyoongea ni kwamba ile video ina masaa 3 na ina views 62,000.
Masaa 3 64,000.
Maana yake ni kwamba ndani ya masaa 2 wameongezeka views 20,000.
20,000.
Lakini ndani ya saa moja walikuwa ni views 42,000. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba hapo speed inaenda inashuka.
Yani kadri inavyozidi kupanda masaa yanazidi kushuka, umeona? Sasa tujue hizo ni nini? Watu
Watu walitarajia kwamba hii ngoma itakuwa yani itaenda kasi na itaingia pale namba 1 kabisa.
ya kabisa.
Haya, kutokana na video ambavyo ilivyo quality nini. Sasa nashangaa mashabiki inakuwaje tena, mbona kama wamemtengua mkono hivi?
Labda kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, labda kuna watu watakuwa wameenda makanisani hawajarudi. Hem, tutarajia kufikia saa 10 hivi tuone itakuwaje hii ngoma. Inaweza kuwa imeingia on trending, labda ikawatoa Rostam, ikamtoa na Ibra na Harmonize, akaingia nafasi ya pili au nafasi ya kwanza.
Kweli.
Kwa hiyo tutarajie mengine hapo mbele, lakini sasa uendaji kasi ya wimbo upo chini sana.
Upo chini ya, upo chini na ya, upo chini sana, upo chini sana.
Ya, tofauti na matarajio ya watu.
Unajua Zuchu si wa hivi bwana. Zuchu tumeshazoea ni binti fulani hivi ambaye akitoa ngoma unakuta inatembea kweli, lakini ukiangalia hata ile video yake ya Raha ina takriban ya hivi wiki 2, au sio?
Ya wiki mbili.
Lakini views ni 500,000, na ukiangalia video yake tena ile nyingine aliyotoa kabla ya Raha ina views 700,000 ndani ya wiki 3. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba speed yake inaenda inashuka, wakati wimbo wa kwanza una milioni 1.3.
Inashuka. Inashuka. Wa kwanza wimbo walimpokea, mapokezi yalikuwa mazuri sana.
Walikuwa hawamjui bado.
Walikuwa hamjui, sasa mnaona sasa hivi wamempokea.
Asifa wanasema style yake Zuchu ni style moja tu ya taarabu, na unakuta wapenzi wa taarabu ni wachache sana.
Ya chache. Kwa ana style fulani ya taarabu, unajua na taarabu mashabiki wa Tanzania ni wachache sana.
Watu wanapenda zile amshamsha zile, kina Yope Remix, kina Jeje.
Amsha zile unaona ya kutana na Jeje hapo anatembea uimbaji hata kama wakina Lina hivi ni mzuri, wakina Nandy, Nandy yani
Kina Nandy. Unaona Nandy sometimes anajichanganya. Ukiangalia ule wimbo ambao ameimba yeye pamoja na Ommy Dimpoz ambao inaitwa Tango. Nandy unaona mle amebadilika kabisa.
ya sana, hata uimbaji kabadilika kabisa, kaingia yani wote wasanii kwenye ule wimbo wamebadilika, ukianzia Dimples kabadilika, Nandy naye kabadilika. Kwa hiyo ni mdada ambaye anabadilika kulingana na soko linavyoenda, inahitaji nini kwa sasa hivi.
Kweli. Ana change kutokana na mazingira. Yeah. Yeah.
Kwa nyimbo za Zuchu hata ukienda kufanyia show inaweza vile zikawa changamoto fulani hivi.
Yeah, of course, yeah.
Mwanatakiwa wa mashabiki kwenye show wanahitaji mtu ana vibe, yani anaamsha amsha zile. Sasa
Sasa huu wimbo, nyimbo za huyu kama huu Nisamehe ni wimbo fulani hivi wa masikitiko sikitiko hivi.
masikitiko sana, yani nyimbo zile, yani zile nyimbo za kumwimbia mpenzi wako ila amekuacha unamtumia.
Hata kupiga show inakuwa ni kazi sasa. Unajua nyimbo kama hizi ilikuwa ni kwamba labda unakuta watu labda wapo kwenye sherehe kubwa, wana enjoy nini, sasa unaitwa pale kwenda kupiga show, au sio? Ya unapiga show fulani hivi ambayo inakuwa yani watu wanakuwa wana enjoy. Mtu amekaa chezi.
Ya kweli.
Lakini hapa Tanzania ukipiga show ya hivi au nyimbo za hivi kwenye show unakuta unajua Watanzania wengi ambao waga wanaingia kwenye show si wale wa nyimbo za hivi.
Ya ni wale watu wanahitaji nyimbo ya kabisa.
Ni wale ambao watu wa Uswahilini, wale ambao wanahitaji nyimbo za baba lao nini, yani, au sio?
Ndio. Cheki kama kina Nay wa Mitego wakiingia wao wana vibe lao, kwa sababu wana manyimbo fulani ambao watu wanapenda, yani zile amsha amsha sana, unajua
Hata tukiongelea kwa wanawake, ukiangalia jinsi ambavyo Nandy anavyoimba, ana nyimbo fulani hivi za kuchezeka.
anavyoimba. Ya
Ukiangalia Maua Sama na nyimbo fulani, Vanessa Mdee usiseme kabisa.
sana sana ya
Ya, ni mdada ambaye ana vibe, au sio? Lakini mdada huyu anaonekana kidogo yuko tofauti.
kabisa.
Kipindi anaanza, mimi nilizani kwamba ni atakuwa ni mdada wa soko la nje, au sio?
Okay.
Ya kwamba Diamond kamtengeneza hivi kuwa na, unajua kule hivi nje kuna wanahitaji nyimbo zile za slow, au sio?
Wanahitaji nyimbo fulani za slow ya kabisa.
Unajua wazungu wale wana mambo ya kizungu. Ya mzungu hata hajui kucheza bwana.
Kabisa.
Ukimwambia bwana cheza hapo Yope Remix inakuwa na kushangaa tu.
Kazi sana.
Ya kwa hiyo ukiangalia huyu Zuchu, hata ukiangalia ule wimbo wa Diamond ambao ni Baila, anasema inapendwa sana kule nje ya nchi.
Yeah. Nje kwa sababu wimbo ambao uchezeke afu ni wimbo wa kistaarabu yani.
Kistaarabu.
Ya kweli.
Kwa hiyo Zuchu mimi nilihisi kwamba labda anatengenezwa kuwa ni msanii wa kule, kwamba show zake nyingi sasa hivi unajua hata WCB wamejibrand sana nje ya nchi.
Ya kweli.
Wanasema Tanzania hii bwana, wagumu sana watu kutoa hela.
Huenda huyu mdada naye kwa sababu unajua maoni comment za watu ni nyingi sana, kwa hiyo huenda akabadilika kulingana na, kwa sababu naona bosi wake ataona kwamba aisee watu wanalalamika hivi na hivi, aina ya uimbaji ufanye kubadilika. Kwa hiyo tutarajia labda huenda atabadilika kwa sababu naye anaona, umeona sasa hivi nilianza vizuri, sasa hivi nazidi kushuka. Kwa hiyo huenda akabadilika huko mbele.
Na unakumbuka kuna siku moja hivi Ibra pamoja na Harmonize waliweza kwenda live Walikuwa wanazungumza. Sasa Ibra akaonekana kumwambia Harmonize kwamba bwana wanalalamika huko mashabiki kwamba wanahitaji nyimbo za vibe. Unajua Ibra pia naye alikuwa na nyimbo fulani hivi za slow, au sio? Na baada ya Harmonize kuambiwa vile, akasema bwana, nyimbo za vibe zipo nyingi tutumishaandalia. Manake kwa mwendo ambao wanaenda, si unaona kama wimbo ambao ametoa Ibra pamoja na Harmonize ni wimbo fulani hivi wa kuchezeka, wimbo fulani hivi wenye vibe, au sio? Ya, ni wimbo ambao unaweza ukaenda kwenye show na ukajidaia kuupiga ule wimbo.
Wimbo.
Lakini zile nyimbo kidogo za nyuma za Ibra kama ule unaitwa Sawa, ni wimbo fulani hivi ambao ni wa slow, ukisikiliza kama wimbo Nimekubali ni wimbo fulani ambao ni slow. Kwa hiyo ukiangalia, lakini huu hapa hivi One More Night ni wimbo fulani hivi ambao ni amazing kwa kweli. Wimbo ambao umeenda viral, umefikisha 1 million views ndani ya siku chache, ni tofauti kabisa na nyimbo zile nyingine, au sio? Kwa hiyo Ibra anaweza akaja akawa ni msanii ambaye akaongoza kwa hawa watatu ambao sasa hivi anatajwa, Tommy Flavour, huyu Zuchu pamoja na Ibra, au sio?
Zuchu. Kwa wasanii ambao wamesajiliwa kwa sasa kwa hizi lebo tatu hizi tofauti, huenda Ibra anaweza kaja akashika hatamu akaongoza.
Nakubali.
Kabisa.
E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.